Mkurugenzi wa idara ya upelelezi amezuiwa na mahakama kumwandikia mashtaka mtu yeyote bila idhini ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Uamuzi huu unajiri kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kitaifa ya uhifadhi wa maji nchini Geoffrey Sang, ambaye alipinga uhalali wa hatua ya idara ya upelelezi ya kuendelea na mashtaka dhidi yake hata baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutaka kutathminiwa upya kwa kesi dhidi yake. Maelezo zaidi ni katika taarifa ya Sarafina Robi.
Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kitaifa ya uhifadhi wa maji ambaye anakabiliwa na mashtaka Geoffrey Sang sasa amepata afueni baada ya Jaji George Odunga kutoa uamuzi kwamba idara ya upelelezi imekiuka mamlaka yake kwa kuendelea na kesi ya ufisadi dhidi yake bila idhini ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuambatana na sheria. Sang alitiwa nguvuni kuhusiana na sakata ya ujenzi wa bwawa. Kwenye uamuzi huo, Odunga amesema idara ya upelelezi haina mamlaka ya kuendelea na mashtaka hayo na ni lazima ishirikiane na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kabla ya kuendelea na kesi dhidi ya washukiwa. Uamuzi huo unajiri huku maswali yakiibuka kuhusiana na madai ya kuwepo kwa tofauti kati ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na idara ya upelelezi wa jinai. Wakati huo huo, Dennis Ndubi Mauda ambaye anadaiwa kutekeleza mauaji amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa kwa siku kadhaa na anatarajiwa tena mahakamani tarehe 27 kujibu mashtaka.